Tena katika YouTube channel ya Mishen Town. So leo tunakutana tujifunze jinsi ya kufungua akaunti ya Sportybet, kwamba jinsi gani tunaweza tukajifunza jinsi ya kubeti akaunti ya Sportybet ya kampuni ya Real Madrid, mabingwa wa dunia. So tutaenda moja kwa moja jinsi ya kuingia, lakini jinsi ya kucash out. Kama unaweza ukawa umecheza labda mechi tano zimecheza tatu, unataka wakansel zile mechi mbili na ulipwe ile hela iliyobaki. So kama kawaida utaenda kwenye app yao ya Sportybet kama inavyoonekana, utaifungua. Na kama unataka kujifunza jinsi ya kufungua account pia unaweza ukatazama. Ikifunguka kwa uzuri na kuwa kama hivi, na ukitazama hapa juu kuna kiasi kinachosoma, ukigusa hapa naona kuna kiasi ambacho kinasoma. So unaweza ukarudi home kwenye menu kuu. Unapoona hapa penye weusi ni games zinazocheza. So games zinazocheza kuna mwingine anaongoza moja, lakini unaweza ukigusa hapa, ina maana umempa wa nyumbani na umebeti ashinde na tayari anaongoza moja. So na hizi nyingine unaona ziko zile, na kuna huyu anaongoza 2-1. Ukimpa hapo na kumempa moja kwa moja ya, na unaweza ukashinda beti yako pia. So game nyingine hizi huku chini, na hizi game za juu ni hizi ambazo naweka kubwa kubwa. Hapa naona kuna Liverpool na Bournemouth. So utakuja hapa, kwa mfano tunataka kujifunza jinsi ya kubeti. Kwa mfano kama unataka kumbeti ya Liverpool, utagonga hapa wa ugenini na utaivuta huku, kuna Tottenham labda utamwekea wini. Ukija hapa kuna Chelsea na Leicester, unaweza ukaweka Chelsea wini, au kama unataka kufungua masoko mengine tofauti. Ukitazama hapa kuna game ya Man City. Hizi ni game za juu. Unaweza ukafungua ukaibinya katikati hiyo mechi, basi na kufungua na kuletea masoko. Ikikuletea masoko yako hivi. Hapa ndo umempa Man City, hapo umeweka sare, hapo umempa ugenini. So kama unataka masoko mengine, labda unataka kucheza maova, unaweza ukagusa hapa over goli moja, huko over goli mbili, over goli tatu, over goli nne, over goli tano, over goli sita kama unavyotazama. Lakini hii iko tofauti kidogo hii account. Kwa mfano ukigusa hivi, ukigusa na hapa inajidabo masoko mawili. Kwa hiyo unatoa moja kama unahitaji, unatoa moja, lakini inakuwa hivyo. Lakini kama hapa ni under ya 0-0, hapa ni under goli moja kushuka, na ndio masoko yanavyoenda huku na huku, wamekuelekeza na huku na masoko mengine. So hapa sana tumekuja kujifunza jinsi ya kuweka wini. So baada ya kumaliza, ukitazama hapa chini kuna mechi tatu ambazo tumezicheza. Ukishuka huku chini kuna mechi ambazo zinaendelea. Kwa mfano kuna Real Madrid, unaweza ukamwekea labda Real Madrid wini. Ukitaka kumchezea masoko mengine basi unaifu, ukibonyeza tayari imekaa hapa, naitoa. Kwa hiyo unabonyeza tena pap. Haya ni masoko mengine, na haya masoko unayaona ni masoko ambayo nimechagua mwenyewe jinsi ya kubetia. Ukibeti kama unataka kumwekea over goli mbili, labda apate goli mbili, unaweza ukaigusa hapa. Na ukitaka wini ya kawaida unamwekea hapa, au tu hapa tunachagua labda tuweke over goli tatu, si ndio? Na baada ya hapo tunataka labda tulipie mkeka, tunataka hizi mechi nne. Utaugusa mkeka hapa chini na odds inasema inasoma sita, maanake kwa buku ni 6,000, kwa 10,000 ni 60,000, alafu kwa 100,000 ni 600,000. So utagusa hapa, utaugusa mkeka chini, utafungua kwa uzuri kama unavyoona. Ukija hapa kwenye hela, hapa walipo kwenye hela ukigusa unaona kuna 100, kwamba ukilipia 100 ni shilingi 600. Kwa utakuja kama unataka kuweka hela kubwa, na hapa tunatoa mfano. So utagusa buku, utaiandika, utairuhusu. Unaona hapa amekuandika please bet, yani hapa ina maana tulipie mkeka, si ndio? Na hapa nataka tulipie mkeka. Kwa hiyo ukigusa hapa utakuwa umelipia mkeka pap. Na nitakueleza jinsi gani unaweza ukafungua. Nitakuwekea linki chini kwenye maandishi hayo ya chini, utaifungua na ukitaka kujua jinsi ya kufungua account, lakini jinsi ya kuingia hapa tayari tumeshabeti, ila kuna mikeka mingine nilikuwa nimeshabeti. Kwa hapa baada ya kubeti, na hapa ndo home. Unaionaje beti yako uliyobeti?
Kiasi cha pesa unaona kimefungua hapa, kimebaki shilingi 1000. Haya, unaona hizi menu zilizoandika hapa chini, unaona kwenye menu hizi za chini utakuja hii hapa ya nne ambayo imeandikwa open bet. Kwa utakuja hapa open bet, utaigusa, itazunguka, itakuletea mikeka ambayo umebeti na itakuwa inaonekana kwa uzuri. Na unaona pesa tulizoweka zinasoma alama ya kijani na kuna mechi nyingine nilizobeti. Kwa mkeka tuliotoka tuna beti sasa hivi ni hapa, utaufungua. Ukiufungua utakuja kwa design hii hapa. Unaona? Sasa labda umeona kuna game umeikosea au zimecheza moja mbili, hela itaongezeka hapa. Ni kama unavyoona hapa ilivyoongezeka, niweka shilingi 500 kwenye mkeka wa chini, lakini saizi inasoma 1200, inasoma 1200 na kidogo. Kwa kuna mechi zimecheza, naweza nikafungua ukaziona. Unaona kuna mechi nyingine zimecheza kama nne, lakini mkeka nasoma 1200 na kuna nyingine zinaendelea. Kwa labda unaweza ukakesh cash out, ni kuelekeza mwanzo, unaweza uka cash. Na hapa kama unavyotazama, ukitaka cash out, labda hujalizika na mechi au zimecheza tatu, unataka kutoa hela iliyobaki, basi utaona hapa wamekuandikia cash out kwamba ucancel mechi ulipo hela iliyobaki. Sasa hapa kwa sababu sijacheza na mimi sikukusudia kuzibetia hivi, nita cash kwa sababu tutaka kujua jinsi ya kubeti. Unaona? Kwa utakuja hapa utagusa cash out, utabonyeza hapa cash out. Wanasema confirm. Ukiconfirm inarudi ile buku. Ina maana unakuja beti. Kwa hata kama umekosea unaweza ukarudia beti. Ndio uzuri wa hii kampuni. Ni kampuni nzuri kinoma noma na inajua kuzidisha odi kweli. Na ukitaka kujua kampuni gani nzuri, kuna video nimetengeneza, nitakuwekea linki hapa hapa chini. Kwa tunarudisha hela. Tunarudisha hela kwa uta cash out. Pap, uta confirm. Hapa tulivyo confirm hela inarudi. Mikeka imebaki mitatu. So ukirudi utaona hela hapo imeongezeka kwenye account. Na wana tabia fulani ya kuleta kikombe ambacho kimeandikwa hela. Labda kama unataka, kama ushafungua account tayari, unataka kuingia kwenye account yako, unakuja hapa kwenye kidoti chenye alama ya mtu kutoka OpenBet cha mwisho, ukigusa hapa, ukija hapa wanakuambia login. Ukilogin unakuja hapa. Baada ya hapa unaweza ukaja hapa ukaibonyeza kwenye namba ukaweka account yako. Na ukitaka jinsi ya kutoa pesa nitakuelekeza, hiyo itakuwa ni hatua ya siku nyingine. So mimi naona niishi hapo, umeshajua jinsi ya kuingia, lakini nitakuwa tunakuelekeza jinsi ya masoko, lakini jinsi ya kubeti labda jackpot, nasema labda jackpot, na kuna games zitakuwa zinapita pita hapo. Kwa unaweza ukabeti hata games za live ukaziendeleza. Kwa mfano kama huyu anaongoza tatu, ukamwekea na ukamlipia na ikashinda tu vile vile. Ni kati ya moja kampuni nzuri sana kinoma noma. Kwa kama unataka kubeti sana, tumie kampuni. Mimi ni Mishen Town, hakikisha kuwa umesha subscribe YouTube channel yangu ili unapata mojanja kinoma noma yanahusiana na mpira. Tukutane siku nyingine. Lakini ukitaka kujua jinsi ya kucash out, kuna link nimekuwekea. Kampuni gani ni nzuri kubetia, kuna link nimekuwekea. Jinsi ya kubeti jackpot na kushinda beti yako kiulaini, hapa hapa utaona. Hakikisha kuwa umesha subscribe. Mimi ni Mishen Town.